Kamera ya Mnyasa Media imemnasa Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye hapa kwenda kuangazia yaliyo mengi kwenye swala zima la soka, tukitua Jangwani Young Africans. Mambo mengi kweli kweli yanawahusu katika majadiliano yangu hapa na Mnandi JR, Mnandi Junior. Bwana Mnandi JR, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, habari za kwako?
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Bwana, tuanze na la faini. Young Africans wameamua kuchanga fedha na kuweza kukamilisha ndani ya masaa 10 na kuweza kuvunja rekodi ya uchangiaji. Tuanze na hili, unalizungumziaje hili?
Kwa masikitiko makubwa wanachokifanya kwa mtazamo hasi utaona jambo jema, lakini kwa mtazamo chanya ni jambo la ajabu ambaye sio la msingi, kwa sababu hizi adhabu zinapotozwa, unapoonekana kabisa mashabiki mnachangishwa na mnakubali kutoa pesa, maanake mnaendelea kudumisha ule utamaduni wa mila za ambaye hazina maana, kwa sababu hii ni ulozi ambaye ndio umesababisha wao wakavalie nguo kwenye nyumba ambaye haihusiani na sehemu ya michezo. Sasa kama mmekubali kuchanga na pesa imepatikana na kulipa haraka iwezekanavyo, maanake mnakubali kwamba timu yenu iendelee kuwekeza nguvu kwenye ulozi kuliko kuwekeza nguvu kwenye pitch. Kwa hiyo maanake sasa hivi wasajili wachezaji, wasajili waganga tu. Hamna namna, wanataka kusajili wachezaji wa nini? Kama kumbe wana uwezo wa kuchanga kwa ajili ya kulipa faini kwa ajili ya ulozi. Sasa wana umuhimu gani wa kusajili wachezaji wakubwa? Wasajili wachezaji tu sasa hivi.
Kwani faini inahusu ulozi?
Faini waliopigwa inahusu ulozi, haihusiani na kitu kingine zaidi ya ulozi.
Sio kwenda
Ni faini moja tu ndio ambaye haihusiani na ulozi, ambaye meneja wao Otaxon dhidi ya chama.
kutumia nyumba jirani ile.
Hapana, sasa kwenda kwa nyumba ya jirani maana yake nini? Wameogopa nini kuingia vyumbani? Maana yake si ulozi, na ndio wamechangishwa na wametoa, na inaonekana hela imeshalipwa na nyingine imebaki. Kwa taarifa za msemaji wao leo alizozitoa baada ya kuhojiwa, amesema kwamba pesa tumeshalipa tayari na nyingine imebaki, sababu pesa iliyochangwa ni nyingi kuliko iliyokuwa inahitajika. Kwa hiyo inaonekana kwamba nyuma mwiko wako tayari sana kutoa pesa kwenye ulozi kuliko kwenda kuwekeza nguvu kwenye pitch. Hicho ndio kitu ambacho inaonekana wanakiweza. Kama una uwezo kumbe wa kuwekeza nguvu kwenye ulozi kuliko kwenye pitch, basi hakuna umuhimu saizi wa kusajili wachezaji. Watavaa jezi kina engineer, kina Alafatiaji, kina ALLY Kamwe, kina Mzee Mpili, watacheza. Kwa nini unapata shida kwenda kusajili wachezaji kwa gharama kubwa? Kwa nini sasa? Kumbe ulozi unatosha. Kwa hiyo sasa hivi akili yao yote na mawazo yao yalale kwenye ulozi. Wasisajili wachezaji, wasipate shida kupoteza hela. Sasa hivi wao wadili kwa mababu, wakusanye waganga wa kutosha, wataenda kuwa mabingwa barani Afrika. Sio kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi washabeba sana, ndio mabingwa wa kihistoria. Na mpaka sasa ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo ubingwa hapa sio shida zao. Ubingwa wanaotaka wao ni wa Champions League au ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo waongeze nguvu kwenye waganga, msimu ujao nyuma mwiko na waona kwenda kuchukua ubingwa wa Champions League.
Mnandi bwana.
Uganga si unatosha? Eti uchawi si dili. Waongeze nguvu kwenye uchawi, msimu ujao nitawaona kwenye Champions League wakiwa mabingwa. Kama uchawi ndio unabeba ubingwa, msimu ujao watabeba ubingwa.
Inataka kuniambia kwamba zile faini zinahusiana na swala zima la ulozi?
Ni ulozi. Sasa wananyewe wanaliita jumba la dhahabu. Jumba la dhahabu lile lina dhahabu lile. Kuna mgodi pale. Eti pale Meja Jenerali kuna mgodi pale. Wa kuchimba pale dhahabu upo. Na kati ile nyumba tu akiwa wameita nyumba ya dhahabu kwa sababu ndio imenufaisha wao kupata sare. Kama imewasaidia wao kupata sare, maana yake wamekwepa mitego ambayo walioiweka Simba, ndio imewasaidia kupeka sare, kwa sababu imani ndio kila kitu. Ukiamini kitu basi unaenda kufanikiwa, lakini kama kitu umekiwekea mazingira ya kukiamini afu nafsi yako unasema hiki hapana, huwezi kutoboa. Kwa hiyo maana yake walichokiamini kimewasaidia. Kwa hiyo kama kimewasaidia walichokiamini, wawekeze nguvu kwenye ushirikina, na faini waliopigwa ni kwenye ushirikina, na mashabiki wao wamekubali watoto wao wale bamia, watoto wao wakose nauli za kwenda shule, lakini watoe hela kwenye ulozi. Sasa kama wametoa hela kwenye ulozi, hawana shida tena kusajili wachezaji.
Kwa hiyo Mnandi Junior, unataka watani zako wasajili wachezaji?
Wasajili tu wachawi. Wasajili wachawi tu, wachezaji wa nini?
Wasajili?
Wachawi tu. Wasajili wachawi wawe mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwenye ligi hapo ubingwa wachachukua sana, kwa sababu hapa hawatumii uchawi, wanatumia vitu vingi. Kwa hiyo wasajili wachawi ili wakachukua ubingwa barani Afrika. Hapo ndio palipobaki. Wasajili wachawi wakachukua ubingwa barani Afrika.
Yamekuwa hayo tena bwana Mnandi?
Sasa kama mmepigwa faini kwa ajili ya ulozi, lakini mashabiki mnapewa lipa namba mnachanga. Na fasta hela mmeipata ndani ya siku moja tu. Sasa kama mmelipa ndani ya siku moja, kuna shida gani ya kusajili wachezaji? Ni kuongeza nguvu tu kwenye wachawi basi. Msimu ujao kama kawaida, mchawi anapiga winga, mchawi anapiga winga, mchawi mwingine anakaa center forward, mwingine namba 10 mtengeneza assist, mwingine anakaa golini, mwingine anakaa beki pale kwa kina Baka, mwingine anakaa pale kwa kina Damaro kwa kucheza rafu, muona kwa msukuma feki. Kwa hiyo hawana shida tena kusajili wachezaji, wawekeze nguvu kwenye wachawi. Wachawi wako wengi kwenye taifa hili. Na kwenye taifa ambalo linaongoza kwa uchawi ni Nigeria.
Bwana.
Kwa hiyo wajitahidi sasa kwenda Nigeria kwenda kuongeza nguvu. Inawezekana striker akamtafuta Nigeria. Winga akamtafuta Nigeria. Na golikipa akampata Nigeria ili wazuie zuie huko vitu visiingie.
Wasipate shida kusajili wachezaji, wao wawekeze nguvu kwenye wachawi. Kwa sababu tushajua hii timu ya kichawi chawi, sio ya mpira.
Timu ya nini?
Ya kichawi sio ya mpira. Kwa hiyo saizi waongeze jopo la wachawi wengi pale Jangwani.
Ndo watapata matokeo.
Ndio watapata ubingwa barani Afrika. Sababu hapo ubingwa wa ndani sio kwa ajili ya uchawi tu, hapa uchawi upo, mipango ya kusukuma sukuma watu ipo. Yaani hapo ubingwa wanapata kimipango mingi. Lakini kule Afrika walipobeba jina wao, maana kule huwezi kupata ubingwa bila kutumia uwezo mkubwa uwanjani. Sasa kama uwezo mkubwa uwanjani wao kumbe hawana, uchawi unawasaidia, basi waongeze hao wachawi wakawe mabingwa barani Afrika. Mimi naamini msimu ujao watakuwa mabingwa. Kama watasajili wachawi tupu, msimu ujao nyuma mwiko bingwa.
Kama ndafanyaje?
Kama watasajili wachawi tupu, msimu ujao nyuma mwiko bingwa barani Afrika.
Ah, Mnandi bwana.
Mapema tu wanachukua ubingwa.
Kwa nini watani zako kuambia wasajili wachawi?
Si uchawi unatosha? Wachezaji hawana umuhimu. Sasa ubingwa unakosaje sasa kama wachawi unatosha? Kama faini tu ya ulozi wamelipa. Sasa watashindwa kusajili wachawi wengi? Kama faini tu milioni 30 wamelipa ndani ya siku moja. Watashindwa kusajili wachawi 30 kwenye timu yao, kwa sababu wachezaji si 30. Wao wanaenda kusajili wachawi 30. Kila mchawi atakuwa anafanya kazi yake pale. Mbona tutakuwa tuna enjoy tu msimu ujao. Nyuma mwiko akiwa bingwa barani Afrika.
Ni jambo la kushangaza sana Mnandi JR.
Sio la kushangaza. Sasa kama watu wamechangwa kwenye uchawi, wameacha watoto wao wamekula bamia jana, watu wamekula dagaa huko wameshindwa kula nyama kwa sababu ya uchawi. Sasa unategemea nini? Kama watu uchawi wameuweka mbele, wewe unawafanyaje? Unawasaidia nini sasa watu? Eti wewe utawasaidia nini mpaka kuelewe? Hao washaekeza nguvu huko na tushajua, kwa sababu tulikuwa wengine hawajui kama nyuma mwiko ni timu ya wachawi. Sasa hivi kila mtu kashajua nyuma mwiko ni timu ya wachawi duniani. Ukitafuta timu ya wachawi duniani usipate shida, iko Tanzania, bali maarufu nyuma mwiko kwenye mabwawa. Yeah.
Mnandi JR, Mnandi Junior.
Mimi ndo nakwambia hii timu ya wachawi.
Au ya kweli hayo bwana Mnandi?
Sasa ya kweli kwani uongo? Kwani faini waliolipa ya nini? Waliruka fezi. Faini waliruka fezi. Sio wameenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu akasema akiingia mule watafungwa nyingi. Na wenyewe wameliita jumba la dhahabu wamefanikiwa. Sasa ni nini kama sio ushirikina?
Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Mambo moto.
Mambo.
Mambo ni moto sasa hizi. Mboga moto, ugali moto, maji ya moto. Kwa hiyo anapenda maji lakini ya moto hapana.
Lakini kampeni ya Ally Kamwe unaona imefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kampeni imefanikiwa, ndio maana nimwambia wasipate shida sasa. Sawa, wasipate shida hiyo ya lipa namba hiyo. Waweke lipa namba, waongeze nguvu ya kuendelea kuchanga hiyo pesa kwa ajili ya kusajili wachawi msimu ujao.
Hebu rudie tena Mnandi Junior.
Waweke lipa namba kutoka sasa. Faini si washalipa? Waweke lipa namba rasmi kwa ajili ya kuanza usajili msimu ujao.
Watawasajili nani sasa?
Si wachawi? Timu yao si ya kichawi, wasajili wachawi, wachezaji wasipate shida. Wachawi ndio watakuwa wachezaji msimu ujao. Sasa kama shalipa faini watashindwa kusajili wachezaji wa kichawi?
Sasa wakisajili wachawi nyinyi mtacheza na nani sasa?
Si tunacheza na hao wachawi. Wao wanasajili wachawi, sisi tunasajili wachezaji, tutakutana huko uwanjani. Tutajua bingwa atakuwa nani, mchawi au anasajili wachezaji. Si uchawi dini, tutajuana msimu ukianza.
Mnandi.
Mimi ndo nakwambia msimu ukianza 26 27 ndo tutajuana. Mimi nakwambia tutajuana msimu ukianza. So umelipa faini. Mimi nakwambia ukweli, watu jana unajua watoto wao wamelala na njaa unajua. Kisa kuchangia faini ya kichawi. Jana wamelala na njaa. Sasa kama watu wamekubali watoto wao walale na njaa ili wakachangia faini ya kichawi, wao wanategemea nini? Watashindwa kusajili wachezaji wa kichawi?
Na Mnandi ulichanga nini?
Nani?
Wewe.
Siwezi kuchanga kwenye ushirikina. Nichange kwenye ushirikina? Ah, sio kweli.
Ingekuwa faini ndio jambo jingine ungechanga.
Ah, wewe sifai masiara nini? Kama jambo lingine tofauti. Mbona tulichanga faini ya mashabiki hapa tuliopigwa na CAF? Ile tunachanga kwa sababu wale walikuja walituletea uhuni na sisi tukaamua kuwanyoosha. Tumechanga. Lakini sio hii ya ushirikina. Yaani timu yenu imefanya uhuni, eti na nyinyi mnakubali kuchangishwa na mnachanga. Maana yote si wachawi. Sasa kama wachawi unategemea nini? Sasa mimi sio mchawi, siwezi kuchanga. Ningekuwa mchawi na mimi ningechanga. Wachawi wote jana wamechanga wote.
Ungekuwa?
Ningekuwa mchawi na mimi ningechanga. Lakini kwa sababu mimi sio mchawi, mtu safi. Muona bwana? Nina imani ya Mwenyezi Mungu, nina hofu pia ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kuamini ushirikina.
Sasa unamwambia nini Ally Kamwe?
Aendelee na kampeni yake, ataja tena lipa namba, usajili uanze mapema. Kwa sababu wachawi wako sehemu mbalimbali, lakini nawakumbusha tu taifa linaloongoza kwa uchawi kwenye bara la Afrika ni Nigeria. Kwa hiyo waongeze nguvu Nigeria, walete vifaa pale vije kusaidiana na kina Mzee Mpili ambaye wanasema wao wana watu. Sasa hivi hawana watu, sasa hivi wamejaza vibwengo. Sio watu tena. Sasa hivi tunavikuwa vibwengo. Ukifika Jangwani pale vinatawala vibwengo. Ashashindwa mpira sasa hivi wamewekeza nguvu kwenye ushirikina. Kwa hiyo wa focus huko huko.
Sasa nyinyi Simba mmewekeza kwenye nini?
Sisi tumewekeza kwenye pitch. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumeshachukua tuzo ya timu bora Tanzania. Sawa. Tumeshachukua tuzo ya timu bora Tanzania ya 2025 ambayo imetoka juzi tu hapa. Na hiyo tuzo sio ya TFF.
Ni tuzo ya baraza la michezo BMT ambaye ni baraza la serikali. Umeona bwana, limetupa heshima yetu kwamba timu ya mpira Tanzania ni Simba. Imeonyesha unyama kwenye muungano, lakini imeonyesha unyama kwenye dabi pale Meja Jenerali. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hii timu ni timu ya kipekee. Na waziri mwenye zamana ya michezo amezungumza ikiwezekana Chama pewe uraia kama inawezekana. Lakini hakuishia hapo, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Lameck Nchemba Mwigulu amezungumza kwamba Simba ndio dira ya mpira wa Tanzania. Haya mafanikio yote tunayoona sasa hivi, tunaboresha viwanja Arusha, tunajenga viwanja Dodoma kwa ajili ya AFCON ambayo inafanyika msimu ujao 2027. Simba ndio wamesababisha haya yote, na ndio maana tumeenda kupewa hii heshima. Mechi za ufunguzi wa CHAN zimefanyika hapa kwa Mkapa. African Football League walivyoshindwa kule barani Ulaya, imekuja kuanzisha kwenye chama chetu cha soka barani Afrika. Mwisho wa siku mechi ya ufunguzi imefanyika Benjamin Mkapa, na Gianni Infantino, rais wa mpira duniani, alikuwepo pale akishuhudia Simba akifanya yake dhidi ya National Real. Nani ajui hilo? Na akipongeza Simba akipiga saluti tatu pale, Simba nguvu moja. Kashindwa kuita nguvu moja, kaita nguvu moja. Mara tatu. Akati kwenye logo sasa hivi pale nguvu moja haipo, lakini yeye kaita nguvu moja, anajua kwamba hii ni Simba nguvu moja. Ushirikiano wa pamoja ndio tumejaza Benjamin Mkapa. Na ndio maana tumeletewa heshima ya kufungua mechi ya CHAN, ufunguzi kafanyika pale. Na hata AFCON hii 2027 mwakani, tunza maneno yangu, mechi ya ufunguzi itapigwa tena Benjamin Mkapa.
Ah, Mnandi bwana.
Tunza maneno yangu. Si tuna host tena Tanzania, Kenya na Uganda.
Sio Kenya. Sio.
Mechi, nisikilize, mechi ya ufunguzi itapigwa tena Benjamin Mkapa. Kama sio Benjamin Mkapa basi kwenye uwanja mpya Arusha au uwanja mpya unaojengwa Dodoma. Mechi ya ufunguzi itapigwa huko. Lakini itapigwa Tanzania. Mimi nipo, tunza maneno yangu.
Kwa nini Tanzania?
Tanzania ni kisiwa cha burudani. Yaani watu wanapenda mpira kuliko unavyofikiria wewe. Yaani hapa watu wanapenda mpira kuliko kitu chochote. Umeona bwana? Na ndio maana mechi za ufunguzi zimepigwa hapa. African Football League kwa Mkapa. Mechi ya CHAN ya ufunguzi kwa Mkapa na mechi ya AFCON ya ufunguzi. Kama sio kwa Mkapa, Arusha. Kama sio Arusha, Dodoma kwenye kitovu cha Tanzania, makao makuu ya nchi.